Tunawazungumza Young Africans ambao wana kibarua kizito mbele yao, mechi hiyo kubwa kabisa dhidi ya timu Al Ahly.
Yeah.
Mpaka sasa jemedari, Young Africans wakasema kwa nje wamefanikiwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu vitu ambavyo wanavipromote vinaenda, yani mashabiki wao wanavipokea, kwa sababu hiyo siku yenyewe ya Ahly ni Baka Day ambayo nayo pia imeenda. Sasa hivi vitu ambavyo vinaenda nje vinatakiwa viende moja kwa moja kuakisi na kile ambacho wanapaswa kukifanya uwanjani mbele ya timu ya Al Ahly. Itakuwa ni kazi rahisi kwa upande wao?
Kuna dhana ipo, watu wanayo, imeenea hapa Tanzania kwamba Al Ahly ni wachovu. Ahly wameshuka kiwango, yanazungumzwa mengi. Of course unaweza ukawapima Ahly kushuka kiwango kwa wanacheza na timu gani. Wanacheza na Mamelodi Sundowns, wanacheza na Wydad Casablanca, USM Alger, Esperance de Tunis wanacheza nao, Zamalek wanacheza nao.
Usmalja, Zamalek, Pyramids.
Unaona kwamba yes, hawa labda wameshuka kiwango kwa sababu Ahly kwa kuwa wao ndo mabingwa mara 11, mabingwa wa kihistoria, lakini ndo mabingwa watetezi.
Yeah.
Na watu wanasahau kwanza hata msimu uliopita namna walivyofika fainali ilikuwa ni kwa hivi vidhana tu ya kwamba hawa tena msimu huu hawatoki hawa. Wakatumbukia wakafika fainali.
Walikuwa wanaenda nchecheme nchecheme waka.
Kwa mfano Al Hilal, mchezo ambao walipaswa hata kupata sare, walipaswa kushinda kama unakumbuka na Mamelodi mchezo wa kwao Sudan, wakapata penalty dakika ya 90, mechi iko sare.
Walishinda ile mechi ambayo walipaswa kushinda ilikuwa dhidi ya Mamelodi ambao ndo walipata penalty dakika za mwishoni.
Ndio naizungumza hiyo. Walipata penalty dakika za mwishoni wakashindwa kufunga.
Sio na Al Hilal dhidi ya Mamelodi.
Al Hilal na Mamelodi, yes.
Naam.
Walipotoka pale mechi yao ya mwisho walikuwa wanakwenda kucheza na Al Ahly.
Na Ahly, ya.
Ndio mechi ambayo wakaenda wakapoteza kwa mabao matatu. Sawa, automatic Ahly wakavuka kwenye kundi. Unaona? Kwa hiyo walipotoka pale kuingia kwenye kundi kwenye mtoano, hapo ndo balaa ilipoanza.
Wakawa unstoppable sasa.
Wakafika finali na wakawa mabingwa. Ndio ambao leo sisi tunawaona kwamba hawa wameshuka kiwango, simply walicheza na Simba wakatoka sare 2-2, sio nyumbani ikawa hivi, sio yametolewa huku, lakini katika uhalisia sio timu ambayo imeshuka kiwango kwamba kiasi sisi huku chini tukasema kwamba tunaweza toka wadhuru.
Sare.
Tunapaswa kuwaheshimu, kuwachukulia kwa tahadhari kubwa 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 sana. Tena tuwe imara kwenye mbinu kama alivyosema Jeff pale kiwanjani, kwa kuona namna gani tunaweza tukawakabili kwa kujua madhaifu yao na kujua ubora wao, kujua udhaifu wa Young Africa na kujua ubora wetu. Unawezaje kuutumia huo ubora huku ukipunguza makosa na kutumia makosa watakaoyafanya wao. Kwa hiyo kwenye mbinu wanapaswa kuwa makini sana Young Africa. Sana sana sana. Hii ni mechi, sio mechi ndogo. Sio kama wanavyoisema mashabiki. Najua coach hawezi kuichukulia namna hiyo na anazungumza kitu tofauti huko akiwa na watu wengine. Mimi kama ningetoa mchango, ningetoa shime kwa mashabiki, mchango wao unapaswa kuwa kwenda kuujaza uwanja. Waende kwa wingi kiwanjani kama ambavyo mara kadhaa Simba kwa wakifanya kwenye hatua hizi. Unajua haya ni mashindano makubwa na wao hawajacheza mashindano haya katika hatua hizi muda mrefu.
Kwa muda ya.
Tangu mwaka 1998. This time yamerudi na wao wanapaswa kuonyesha watu kwamba hii ni stage ambayo wao walikuwa wanaifikiria, na tamaa yao au lengo lao mwanzo lilikuwa ni group stage tu. Ndio hii sasa. Tuone turnout itakuwaje pale, wavae misuli kama wanavyoelekezana, wafanye chochote lakini wawe wengi, walau waihanikize timu yao iweze kuwa na nguvu kiwanjani. Unajua ukicheza mpira kushangiliwa kuna maana kubwa sana sana.
Yeah, sana.
Tena kwa wenzetu ambao wanaimba na majina ya watu wao inakuwa nzuri sana, nzuri sana. Mimi najua wewe Maziko hata kwa level ya darasa umecheza mpira na zile usiniumizie ukizisikia zilikuwa zinakupa nguvu.
Ndio. Zinasisimua.
Kwa ndo sisi kazi yetu huku wengine nje ni kufanya hivyo, lakini kiwanjani pale tuwaombee wachezaji waamke salama. Vinginevyo ni mchezo ambao unaweza ukakatisha tamaa, kwa sababu wanaweza wakakupiga pale ukakata tamaa ukipigwa nyumbani na ugenini.
Waweze kufanya jambo.
Lakini otherwise ukishinda ndio mchezo ambao, au ukipata alama yoyote inaweza ikakuvusha kwenda robo finali. I believe so.
Na ndio safari yao inaanzia hapo.
Maestro, Yanga mechi ya kwanza imeanza vibaya kwa kupoteza ugenini. Unaiona ikienda kwenda kufanya vizuri kwa maana ya kwamba kupata matokeo ambayo pengine yanaweza kuweka Ama kufungua mwanga kwao,
Mwangaza.
Tumia neno mwangaza.
mwangaza kwao.
Nadhani mimi siwezi kuwa mbali sana na wenzangu kuhusiana na mchezo. Wamezungumza pande zote mbili kuhusiana na jinsi timu ilivyo. Wamezungumza kwamba kuna possibility ya kufanya hivyo. Nadhani mzungumzaji wa kwanza Jeff alisema hivyo na Jemedari kasema kuhusiana na upande wa pili, kasisitiza kwenye discipline ya mchezo, the way unapotakiwa kuheshimu. Al Ahly ni timu kubwa na cha muhimu ni discipline ya mchezo. Kama huwezi kuwaheshimu hawa watu, ina maana kuna chochote kinaweza kutokea. Sidhani kama kulikuwa kuna shida kwa wao kufunga magoli dakika 20 25 za mwisho katika mechi dhidi ya Medeama. Wakati wengine watu wengine wanasema kwamba wanakuambia ilikuwa inabaki, ilikuwa muda tu ulikuwa unasubiriwa kutumbukiza mpira kimiani, kwa sababu kila kitu walifanya katika mechi hiyo. Na hawa jamaa ni wakubwa. Hawa jamaa wana mbinu, wana uwezo mkubwa sana, na mara nyingi maturity ndio kitu cha msingi sana. Kuna wachezaji ambao wako matured sana. Hili linafahamika. So na shawishika kusema kwamba naiona Young Africans katika kiwango kizuri sana. Eneo ambalo liko strong ni eneo la midfield. Na upande wa pili Ahly sio kama timu ambayo haitoacha kusoma the way Young Africans wanacheza. Kwa vyovyote umewaona, wanajua jinsi gani wanavyocheza.
Wanawajua.
Hawa wenzetu ni rahisi sana, na nadhani pa taarifa wanaingia leo na preparation yao iko ni kubwa sana. Wanapokuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wanafahamu uwanja wa Benjamin Mkapa sio kwamba kucheza na Simba tutakuwa ni ngumu. Wanajua kwamba hata kucheza na Young Africans bado patakuwa ni pagumu sana, kwa sababu ya hamasa kubwa ya mashabiki ambao wanajitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Always Watanzania wanapenda sana football, iwe kwa timu yao Simba, hiyo timu yao Young Africans, kwa kweli wanakuwa wako hai sana, na wao uoga wao mkubwa unakuwa ndio huo. Hamasa iliyokuwepo ni kubwa sana. Sasa kwa kuchukulia hiyo, nadhani kitu cha kwanza hakuna haja ya kufungukia sana mchezo. To me naona kwamba ukifungukia sana mchezo kwa timu kubwa kama ile, unaweza ukapata adhabu ambayo utakuja baadaye kujutia. So kwangu mimi ni discipline ambacho kinachotakiwa ni focus ya hali ya juu sana kuelekea katika mchezo, kwa sababu unakutana na timu kubwa katika shindano kubwa katika ngazi ya vilabu barani Afrika.
Jeff, sawa. Jeffrey, labda unisaidie mimi na msikilizaji ambaye pia atakuwa kwenye maono yangu.
Naam. Naam.
Al Ahly ameshawahi kuja Tanzania akicheza na Simba, akicheza na Yanga.
Yes. Yes. Yes.
Safari hii anakuja kucheza na Young Africans.
Naam.
Ni mechi ipi ngumu kwa Al Ahly, kucheza na Yanga ama kucheza na Simba kwenye situation ambayo ipo?
Mimi sijazungumza na mtu yoyote aliyeko Ahli kwa maana ya kiongozi, shabiki ama official mwingine, lakini I can assure you Ahli anavyozitizama timu ambazo anakwenda kucheza dhidi yao kutoka ukanda wa CECAFA, anazitazama katika level ile ile, kwa sababu kama tukiwa wa kweli, tofauti ya Yanga na Simba kwa mtu kama Ahli, kwa mtu kama Sundowns, kwa mtu kama Esperance, kwa mtu kama Pyramids, yani huwezi kuiona. Hawa ni watu ambao wanajijenga wao kwanza kabla hawaja kuangalia wewe. Yani anajijenga yeye kwanza, anaangalia kwamba mimi timu yangu hii ikoje, anaangalia watu wake, na ukiangalia hata tukipima bili za mishahara zile wage bill, ukiangalia unaweza kukuta kitu anacholipwa Percy Tau kwa mwezi. Percy Tau mshahara wake kwa mwezi basic kabla ya bonus ni dola 100,000. There's a very good possibility kwamba hiyo dola 100,000 ukienda Yanga pale ni mshahara labda wa karibu nusu ya timu kama sio first team yote, kwa sababu dola 100,000 kwa hesabu za haraka haraka inakaribia milioni 250. Sawa. Na ukisikiliza mishahara ya klabu karibu nzima tunaambiwa ni sijui milioni 600, 700 kwa mwezi. Kwa hiyo that's how unaona jinsi ambavyo hao watu wanatazama. Na ndio maana unaona kwa mfano Wydad, Jemedari, unakumbuka last season Wydad wamemtoa Simba lakini kwa tabu tabu wakafukuza kocha. Hiyo inakuelekeza kwamba hawa watu wanazitazamaje timu za huku, kwamba hawa sio watu wa kutusumbua sisi. Sasa tumeshinda lakini ndio kwa penalti. Kwa hiyo the way ambavyo wanamwangalia Yanga na Simba, wanauangalia huu mchezo kwa engo ile ile. Of course historia inaweza ikawaelekeza kwamba Simba is the better side kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu wamewahi kuifunga Ahly hapa Simba nadhani mara mbili au tatu.
Na Jeff hapo sio issue ya historia peke yake, kwa sababu ukiangalia lazima wanaangalia nani yuko wako nao kwenye log ile ya Timu bora za Afrika.
Yanga, yeah. Kwenye rankings au coefficient zile.
Ukifika kwenye eneo hilo lazima utakuta tu kwamba kuna timu hapa haiko pale kwa bahati mbaya, iko pale kwa sababu ina ubora.
Yeah.
Kwa hiyo lazima utapokwenda kucheza na timu ya namna hiyo utaanza kupata nayo kwamba utaipa umakinifu. Na kwa sababu na walivyocheza na Ahly na Simba mara kadhaa, kuna nyakati hata wakicheza Misri, Ahly uliwaona kabisa walipata matatizo.
Yes.
Ukiachana na ile waliwafunga goli 5. Lakini the rest mechi iliyofuata ilikuwa 1-0, mechi zilizofuata juzi wametoka sare 1-1, wamekuja hapa mara 2-2, washadondoka hapa mara 2, wamepoteza zote.
Juzi wametoka 1-1.
Kwa hata wakiwa na mara tatu wakiwa na Piso, unakumbuka?
Mara tatu, sababu na Mwanza pia walipoteza.
Yes, Piso alikuja akasema hapa kwamba Simba wameigeuza Benjamin Mkapa kuwa sehemu ngumu kucheza. Kuja kucheza hapo unacheza kwa
Yeah.
Machinjio.
ugumu. Young Africa wana hiyo nafasi pia na wenyewe kwa sababu performance waliokuwa nayo kwenye Confederation msimu uliopita. Sasa wasema wazungu wasema the ball is in your court. Mpira uko kwako, upande wako.
Wahamishie huku.
Wamekuja sasa hawa watu. Show them kwamba na wewe uko kwenye hiyo level. Kwa sababu ukiachana na renki zingine, renki za CAF zinawatambua Simba kuwa kwenye 10 bora ambako Ahly ndio wanaongoza. Kwa hiyo hao watu lazima atawapa heshima tu.